Leo Liverpool wakaamua kuua kale ka utaratibu kama magoli ya dakika za jioni leo mapema sana. Dakika ya 10 ya mchezo Gravenberch akaitanguliza Liverpool kwa goli la kwanza. Dakika 29 ya mchezo Hugo Ekitike akaandika goli la pili kwa upande wa klabu ya Liverpool. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari Liverpool waliweza kuiamua mechi ambayo wameweza kuimaliza kwa ushindi wa goli 2-1, Everton wakirudi katika kipindi cha pili na kufanya mashambulizi hatari na wakapata goli katika dakika 58 ya mchezo kupitia mchezaji Idrissa Gana Gueye. Full time Liverpool 2 Everton 1. Kuna namna klabu ya Liverpool kwenye swala zima la clean sheet imekuwa ni shida kubwa sana kwao. Ukiangalia michezo ambayo wamecheza msimu huu, karibu michezo yote wamekuwa wakiruhusu magoli. Kuna michezo miwili tu ambayo hawakuweza kuruhusu magoli, lakini kuanzia mechi na Bournemouth waliruhusu magoli mawili. Ukija kwenye mechi na Newcastle United wakaruhusu magoli mawili. Mechi na Atletico Madrid kwenye UEFA akaruhusu magoli mawili. Then mechi ya leo tena wameruhusu goli moja. Ni mechi mbili tu ambazo Liverpool hakuweza kuruhusu goli. Mechi ambayo alicheza na Arsenal wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, na ile mechi ambayo alicheza na Burnley wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 pia. Lakini mechi zote nyingine ambazo wamecheza msimu huu waliweza kuruhusu magoli. Clean sheet imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa klabu ya Liverpool. Ni wakati sasa na wao waangalie ni wapi wanapokosea, kwa nini hata wafunge sita lazima waruhusu kagoli hata kamoja. Inakuwaje hii? By the way, matokeo haya yanaendelea kuwaweka katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza wakiwa na alama 15, nyuma yao wakiwepo Tottenham Hotspur ambao wana alama 10 katika michezo mitano ambayo wamecheza mpaka sasa, wakifuatiwa na Arsenal ambao wana alama 9 katika michezo minne waliocheza mpaka sasa. Alexander Isak baada ya kucheza UEFA Champions League mechi yake ya kwanza akiwa na klabu ya Liverpool, leo tena amecheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu nchini Uingereza EPL akiwa na klabu ya Liverpool. Amepata nafasi ya kucheza kwa dakika 23, ameingia kuchukua nafasi ya Hugo Ekitike katika dakika 67 ya mchezo. Ameweza kugusa mpira mara 10, hajaweza kupiga shuti lolote ambalo limeweza kulenga lango, na bado hatujaweza kuona ule ukali wake wa Alexander Isak. Bado mifumo ya Liverpool haijaingia vizuri kwa Alexander Isak. Maybe next game tutaweza kumshuhudia katika ubora wake Alexander Isak. Umeionaje performance yake? Umeionaje hii mechi ya Liverpool vs Everton? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Leo Liverpool wakaamua kuua kale ka utaratibu kama magoli ya dakika za jioni leo mapema sana. Dakika ya 10 ya mchezo Gravenberch akaitanguliza Liverpool kwa goli la kwanza. Dakika 29 ya mchezo Hugo Ekitike akaandika goli la pili kwa upande wa klabu ya Liverpool. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari Liverpool waliweza kuiamua mechi ambayo wameweza kuimaliza kwa ushindi wa goli 2-1, Everton wakirudi katika kipindi cha pili na kufanya mashambulizi hatari na wakapata goli katika dakika 58 ya mchezo kupitia mchezaji Idrissa Gana Gueye. Full time Liverpool 2 Everton 1. Kuna namna klabu ya Liverpool kwenye swala zima la clean sheet imekuwa ni shida kubwa sana kwao. Ukiangalia michezo ambayo wamecheza msimu huu, karibu michezo yote wamekuwa wakiruhusu magoli. Kuna michezo miwili tu ambayo hawakuweza kuruhusu magoli, lakini kuanzia mechi na Bournemouth waliruhusu magoli mawili. Ukija kwenye mechi na Newcastle United wakaruhusu magoli mawili. Mechi na Atletico Madrid kwenye UEFA akaruhusu magoli mawili. Then mechi ya leo tena wameruhusu goli moja. Ni mechi mbili tu ambazo Liverpool hakuweza kuruhusu goli. Mechi ambayo alicheza na Arsenal wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, na ile mechi ambayo alicheza na Burnley wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 pia. Lakini mechi zote nyingine ambazo wamecheza msimu huu waliweza kuruhusu magoli. Clean sheet imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa klabu ya Liverpool. Ni wakati sasa na wao waangalie ni wapi wanapokosea, kwa nini hata wafunge sita lazima waruhusu kagoli hata kamoja. Inakuwaje hii? By the way, matokeo haya yanaendelea kuwaweka katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza wakiwa na alama 15, nyuma yao wakiwepo Tottenham Hotspur ambao wana alama 10 katika michezo mitano ambayo wamecheza mpaka sasa, wakifuatiwa na Arsenal ambao wana alama 9 katika michezo minne waliocheza mpaka sasa. Alexander Isak baada ya kucheza UEFA Champions League mechi yake ya kwanza akiwa na klabu ya Liverpool, leo tena amecheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu nchini Uingereza EPL akiwa na klabu ya Liverpool. Amepata nafasi ya kucheza kwa dakika 23, ameingia kuchukua nafasi ya Hugo Ekitike katika dakika 67 ya mchezo. Ameweza kugusa mpira mara 10, hajaweza kupiga shuti lolote ambalo limeweza kulenga lango, na bado hatujaweza kuona ule ukali wake wa Alexander Isak. Bado mifumo ya Liverpool haijaingia vizuri kwa Alexander Isak. Maybe next game tutaweza kumshuhudia katika ubora wake Alexander Isak. Umeionaje performance yake? Umeionaje hii mechi ya Liverpool vs Everton? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Leo Liverpool wakaamua kuua kale ka utaratibu kama goli ya dakika za jioni leo mapema sana. Dakika ya 10 ya mchezo Gravenberch akaitanguliza Liverpool kwa goli la kwanza. Dakika 29 ya mchezo Hugo Ekitike akaandika goli la pili kwa upande wa klabu ya Liverpool. Mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari Liverpool waliweza kuiamua mechi ambayo wameweza kuimaliza kwa ushindi wa goli 2-1, Everton wakirudi katika kipindi cha pili na kufanya mashambulizi hatari na wakapata goli katika dakika 58 ya mchezo kupitia mchezaji Idrissa Gana Gueye. Full time Liverpool 2 Everton 1. Kuna namna klabu ya Liverpool kwenye swala zima la clean sheet imekuwa ni shida kubwa sana kwao. Ukiangalia michezo ambayo wamecheza msimu huu, karibu michezo yote wamekuwa wakiruhusu magoli. Kuna michezo miwili tu ambayo hawakuweza kuruhusu magoli, lakini kuanzia mechi na Bournemouth waliruhusu magoli mawili. Ukija kwenye mechi na Newcastle United wakaruhusu magoli mawili. Mechi na Atletico Madrid kwenye UEFA akaruhusu magoli mawili. Then mechi ya leo tena wameruhusu goli moja. Ni mechi mbili tu ambazo Liverpool hakuweza kuruhusu goli. Mechi ambayo alicheza na Arsenal wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, na ile mechi ambayo alicheza na Burnley wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 pia. Lakini mechi zote nyingine ambazo wamecheza msimu huu waliweza kuruhusu magoli. Clean sheet imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa klabu ya Liverpool. Ni wakati sasa na wao waangalie ni wapi wanapokosea, kwa nini hata wafunge sita lazima waruhusu kagoli hata kamoja. Inakuwaje hii? By the way, matokeo haya yanaendelea kuwaweka katika kilele cha msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza wakiwa na alama 15, nyuma yao wakiwepo Tottenham Hotspur ambao wana alama 10 katika michezo mitano ambayo wamecheza mpaka sasa, wakifuatiwa na Arsenal ambao wana alama 9 katika michezo minne waliocheza mpaka sasa. Alexander Isak baada ya kucheza UEFA Champions League mechi yake ya kwanza akiwa na klabu ya Liverpool.